Kila siku na amenisaidia sana.
I live with him every day. And he has helped me so much.
Ninajua ya kwamba leo unaenda kubarikiwa pia,
And I know today you're going also to be blessed.
na si mwingine ni mume wangu Pastor Prince Mundeke.
And it's no one else, it's Pastor Prince.
Ah, mshangilie now. Can you imagine?
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Thank you so much kwa kazi kubwa ambayo atafanya leo. Mungu ambariki.
For the work that she's doing today, may God bless her.
Na tunashangilia kwanza tena Bwana Yesu aliyetuma tukua hapa leo.
And also clap for Jesus Christ who has made us to be here today.
Tunaheshimu mafuta ya Prophet Jerome Fernando,
I will respect the anointing of Prophet Jerome Fernando.
Jerome Fernando ambaye ni mwanzilishi wa Glorious Church,
And he's the founder of this church.
ambaye ni baba wa imani wa Pastor Ruth,
And he's the spiritual father of Pastor Ruth.
ambaye aliona uchungaji mwa Pastor Ruth
He's the one that saw the leadership of Pastor Ruth.
ambao Brother Eli hakuona, ambao sisi hatukuona,
Something that we couldn't see,
lakini yeye aliona kuanzia Sri Lanka, akamwambia kuya North Carolina, banakuona tu wa kawaida, lakini Mungu ameniambia kwamba uko mchungaji.
but he saw it. From Sri Lanka. And he said, come. North Carolina, they see you as a normal person, but God has told me you are a preacher.
North Carolina wanakusalimia tu kama mtu wa kawaida,
North Carolina, they just greet you as a normal person.
lakini mie nabii Mungu ameniambia kwamba uko mchungaji.
But me as a prophet, I believe that God has called you to be a reverend.
Nilipata neema kufata ordination yake.
I've got the grace to watch her.
Niliona mafuta kisoko na mwongea hayo.
I saw how she was ordained.
Unajua kuna wapasta wengi ambao bado hatukujua hata waliombea wapi.
So many pastors that we don't know where they got prayed from.
Hata picture hatuna.
Even the pictures we don't have.
Picture.
But for Pastor Ruth, we have pictures.
Kuna video ku YouTube.
We even have videos on YouTube.
Ndio kwa maana nimesalimu mafuta ya mtumishi wa Mungu Prophet Jerome, na Mungu ambariki mahali alipo,
That's why I greet the anointing of Prophet Jerome Fernando. And may God bless them where they are.
na Mungu aendelee kumwinua zaidi, na Mungu awabariki pia Pastor Ruth.
And may God keep elevating them. And may God bless Pastor Ruth.
Mimi nimepata neema ya kumjua bado hajakuwa mchungaji,
And I've got the chance to know her before she became a pastor.
na ndio kwa maana nina celebrate wakati ambapo yuko mchungaji.
And that's why I'm celebrating when now she's a pastor.
Na tarehe 8 ya mwezi wa 8,
On the 8th of August,
kwa mamlaka niliyojipatia mwenyewe, by the power and anointing given by myself,
kwa mamlaka,
kama vile kiongozi wa watu wote wanaongea Swahili North Carolina,
or as the leader of all the people that speak Swahili in North Carolina,
na kutama yangu, mandate yangu ni ya 10 years.
and the mandate I have of 10 years.
So in the next 10 years hakuna mwingine kiongozi, mie ndio kiongozi.
So in the next 10 years, there is no leader, he's the leader.
So tutampatia Pastor Ruth award ku Swahili Day
We are going to give Pastor Ruth an award on Swahili Day
ya mwanamke wa kwanza Mswahili mchungaji na mwenye anafanya business.
as the first female Swahili pastor who does even business.
So itakuwa award kubwa sana.
It's going to be a big award.
Amen.
Amen.
Na tuko pia tunapatia Brother Eli naye award ile siku,
Yes, we're going to give Brother Eli an award
award ya first dealership car in Swahili community.
as mtu mwenye anauzishaka magari mu Swahili community.
So itakuwa siku kuu ya furaha sana katika familia ya Pastor Ruth, kwa sababu tutawaheshimisha ile siku.
In the family of Pastor Ruth, we're going to honor them on that day.
Kwa hiyo nitakusii usikose kukuya ku Swahili Day.
So I invite you all to come on Swahili Day.
Utanisaidia upatie kila mtu, atasoma baadaye, umpatie tu aweke, atajua mambo kuhusu Swahili Day. Nilikuwa nafikiria tutakuwa tuko na TV, lakini Bwana alitupatia akili tuka print out maneno yote yenye naongelea Swahili Day.
Yeah, you're going to read a flyer about Swahili Day. But we print some flyers so that people can know more about Swahili Day.
Na Mama Maria atapatia kila mtu ili kwamba ufike nyumbani usome.
And Mama Marie going to give it to everyone.
Kwa ufupi, Swahili Day ni sikukuu ya Waswahili,
Swahili Day is a day where we celebrate Swahili people.
ni African Culture Celebration
Ni sherehe ya Waafrika.
ambao tunakutana na sote ambao tunaongea Kiswahili
We all gather as people that speak Swahili.
na tunajua mabiashara yanafanyika namna gani, kama vile dealership ya ndugu Eli.
And we see how different businesses are done in the Swahili community.
Nafikiri 2024 Ruth K ilipataka pia tena award, lakini hiyo award haiko ya Ruth K, haiko award ya first mchungaji mwanamke mu North Carolina.
In 2024, Pastor Ruth received another award. But this award in this year is going to be the first Swahili pastor woman who does business.
Na Kwa taarifa yako ni Pastor Ruth ndio tu mchungaji mwanamke mwenyewe anaongoza kanisa. Mke wangu ni mchungaji lakini haongoze kanisa.
And for your information, Pastor Ruth, she's the only Swahili woman who leads the church. Mama Pastor is correct, she's a pastor, but she doesn't lead.
Mungu ambariki sana. Nisijue nipanie mama. Endeleshe na wenyewe nikifanya hapa. Acha tusome neno la Mungu, tusimame.
Let's read the word of God. Let's all stand up.
Tufungue Biblia zetu
We're going to open our Bibles
katika Samueli wa kwanza sura 7
in the book of 1 Samuel.
mstari wa 12 tu.
1 Samuel 12.
Samueli wa kwanza. Mwenye amepata Mkiingereza ya haraka haraka some.
Whoever is ready in English, you can read.
That's English? Okay.
Samueli wa kwanza 7 mstari wa 12.
1 Samuel 7 verse 12, the Bible says, "Then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen. He named it Ebenezer, saying, 'Thus far the Lord has helped us.' Amen."
Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulishimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Amen. Shangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Let's clap for the word of God.
Tunaweza tukekala.
We can be seated.
Kichwa ambacho nitazungumzia kwa dakika 10 tu, nikitambuka dakika 10 niambie toka, nitatoka.
The theme of today, I'm only going to take 10 minutes.
Nikiona tu nafanya hivi maki nimekawia, maka open tena nibakie.
When I see you raising your hand, it means I've taken long.
Kwa sababu sitaki tuikale hapa tufanye birthday na kuwa mkutano wa Injili. Unajua?
I don't want a birthday to be an evangelism service.
So Samueli,
Samuel,
Israeli ilipigwa sana.
Israel was defeated.
Wafilisti walipiga Israeli, lakini kafika hatua ambapo Israeli wakasikia shauri ya Samuel
The Philistines were defeating Israel. There is a time where Israel listened to the voice of Samuel,
na wakalomba Mungu msamaha
and they asked God for forgiveness,
na wakafata utaratibu ya Mungu, na Mungu akawapatia ushindi kwa Wafilistini.
and they followed the rules of God, and God gave them victories over Philistines.
Na kwa sababu walitaka wakumbuke benye Mungu alibafanyizia,
And because they wanted to remember what the Lord has done for them,
Samuel akashimamisha lijiwe katikati ya Mispa na Sheni.
Samuel took a stone and put it in the middle of the place.
Akasema kila mtakapoangalia hili jiwe,
He told the children of Israel, every time you look at this stone, it means Ebenezer.
maana yake ni Ebenezeri. Maana yake hata hapa Bwana ametusaidia.
It means that even now, the Lord has helped us.
Inamaanisha kwamba hata kama ulikuwa ulishapata mavictory na mavictory na mavictory, lakini ukiona tu ile lijiwe yenyewe iko kama vile Ebenezeri, unakumbuka unasema Bwana angali ananisaidia.
It means even if you've gotten so many victories, every time you see this stone here, it means Ebenezer. You remember and say, God is still helping me.
Leo hatuko hapo kwa kusherehekea tu birthday ya Pastor Ruth,
We are not just here to celebrate the birthday of Pastor Ruth,
lakini tunakuja pia kushuhudia uaminifu wa Mungu katika maisha yake.
but we've come again to thank the goodness of God in her life.
Kwa sababu kwa wale ambao walikuwa pamoja naye
Because people that were with her,
wataona kwamba kuna nafasi ambapo alitoka
they'll see that there's a place where she came from, and there is a place where she is now.
na kuna nafasi ambapo amefikia. Ukitaka uliza kwamba Mungu yupo,
If you want to ask if God is around, when you look at Pastor Ruth, if you knew her miaka mbili iliyopita, you say God is.
ukimwangalia tu Pastor Ruth, kama ulimjuaka 2 years ago, 3 years ago, utasema Mungu yupo. Mie nilikala pamoja naye katika ofisi.
Me, I have lived with her. I started with her one day in the office.
Tulitumika pamoja naye kama vile wa case managers, eh?
We've worked with her. We were case managers.
Na tulikuwa tunaongeaga tu kisi ya kufanya vitu vikubwa.
And we
Tulikuwa tunatumikiana,
used to work for other people.
lakini ndani ya kazi ya watu
But in that job,
tuko tunekala, anekala pale, mimi naikala hapa.
she was sitting here, I was sitting there.
Tuko tunawaza tu ya Mundeke Gospel Mission na Ruth Care.
And we were thinking about Mundeke Gospel Mission.
Kwa sababu tulijua kwamba Mungu ametuita
Because we knew God called us.
na tulijua kwamba hatuwezi tukafanya kazi ya Mungu tukitumikia pia watu.
And we couldn't God's work when we were working for other people.
Na moja ya mahitaji ambayo tulikuwa nayo
And among the prayer requests that we had, we're asking God to enable us to work for ourselves so that we may get time to work for God too.
ilikuwa Mungu tupatie uwezo tujitumikie sisi wenyewe ili kwamba tupate muda kutumikia pia. Tulizungumza kuhusu Glorious Church.
There was a time we talked about Glorious Church.
Kama mchungaji nilipomuona nilisema napata mshirika karibu.
As a pastor, when I saw her, I was like, I've got a new church member.
Napata mjakazi, kazi ya Mungu itaendelea.
I've seen a new prophet in the church and the work of God going to continue.
Lakini akaniambia nina unabii
But But she told me I have a prophecy.
nitaanza kazi ya Mungu hapa Winston-Salem.
I'm going to start ministry in Winston-Salem.
Na Bwana ameniambia kwamba itakuwa kazi ambayo itabariki watu wengi.
And God has told me it's going to be a kind of work that's going to bless so many people.
Ilikuwa kama ndoto, lakini leo tunaiona tuko hapa sisi sote.
It was like a dream. But today, all of us, we're here and we're seeing it.
Na ndio kwa maana tunasema Ebeneza,
And that's why we say Ebenezer.
kwa sababu katika miaka yake
Because in all of her years, God has been with her.
Mungu amekuwa pamoja naye. Katika milima na mabonde Mungu ndio mwenyewe alimsaidia.
In all the ups and downs, God has helped her.
Ninaamini ya kwamba ukimpatia microphone unamwambia umefika hapa namna gani, utufasirie kwa dakika 5 nini imekufikisha mahali umefika, atasema mpaka hapa Bwana amenisaidia.
And I do believe if you give her a microphone, and if you ask her, how have you reached here? If you just tell us in 3 minutes, what has brought you in this place where you are right now? She'll say, up to now, God has enabled where I am today.
Mahali nimefika Mungu ndio amenifikisha hako, si kwa nguvu yangu, si kwa uwezo wangu, si kwa mamlaka yangu, lakini kwa sababu Mungu alinikumbuka.
God has made me reach here. It's not by my force. It's not by my power. It's not by my authority. But because God has remembered me.
Mungu akasema ninatoshaka watu chini, ninawaketisha pamoja na wafalme.
And God said, I take people from down and I make them sit among royalty.
Acha nikwambie, upende usipopenda, Mungu alishamuita.
Let me tell you, even if you want or not, God has already called her.
Na mimi napenda Mungu kwa sababu Mungu ajali vyenye wewe unapenda wewe.
And I love God so much because he doesn't do what you like.
Mungu anafanyaka vyenye yeye anapenda.
God does what he likes.
Na ubaya wa Mungu ni kwamba Mungu hatatupatia wachungaji benye shie tunapenda.
And the good thing of God is, God doesn't give us the preachers that we want.
Atatuleteaka ndio wachungaji benye yeye anapenda, kwa sababu mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu.
He brings to us preachers that he wants, because the thought of God are different from our own thoughts.
Kitu tu ya kwanza utafanya maisha yako,
The first thing that you should do in your life,
wakati ambapo unaona hiyo Ebenezeri kisimama mbele yako,
when you see Ebenezer is standing there in your way,
usikaze ufurahie uaminifu wa Mungu.
you have to be thankful for the greatness of God.
Lengo la Ebenezer, Samuel alitaka Israel kila siku wafurahie uaminifu wa Mungu,
God is the Ebenezer. Samuel wanted Israel to remember and be grateful for God's work in their life.
kwa sababu ukifurahia uaminifu wa Mungu utajua kwamba kama Mungu aliifanya jana,
When we are thankful for God's goodness, you know if God did yesterday, He will do it again tomorrow.
ataifanya tena kesho. Kama Mungu alinivukisha hapa jana,
If God made me to cross here today, He will make me cross again tomorrow.
Mungu atanivukisha pia tena kesho. Ukiona watu wenyewe wanajua Ebenezer, wana tabia tatu.
If you see people that know Ebenezer, they have three habits.
Tabia ya kwanza, wakati mhubiri kwa mhubiri wanakuwa wanamwangalia
The first habit, when the preacher is preaching, they look at them.
abakwake matelefoni.
They don't use their phones.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu anajua hapa Mungu ndio anasema na mimi.
Because they know right now it's God who is speaking to her prophet.
Nisimiss kitu ya Mungu.
I don't want to miss. I don't want to miss God's thing.
Tabia ya pili, wanapokuwa kanisani wana celebrate anointing ya mchungaji wao, kwa sababu wanajua kwamba ni malaika wa Mungu.
The second habit, when they're in church, they celebrate the anointing of their pastor. Because they know he's God's angel.
Acha niambie ndugu yangu brother Eli, jana alikuwa dada yako,
Let me say this. Yesterday she was your sister,
lakini leo ni mchungaji.
but today she's a preacher, a pastor.
Ukimuona kama dada
When you see her as a sister, you lose so many, you lose the grace.
utapoteza neno. Tafuta vitu viwili katika maisha yake.
Look two things in her life.
Ya kwanza, maneno mazuri kutoka ndani ya kinywa chake.
The first thing, the good words that comes out of her mouth.
Unajua hawa ni wa kinywa ya Mungu.
They're the mouth of God.
Wanapozungumuza Mungu anafanya, kwa sababu wanatembea wakiwa na sign ya Ebenezer,
When they speak, God hears. Because they move having Ebenezer's sign.
ya kwamba Mungu alitenda na Mungu ndiye alisaidia.
It's that God did, and God is the one that enabled.
Kitu ya pili,
Second thing,
furahia mpango wa Mungu.
may you rejoice in the plan of God.
Lengo la pili ilikuwa Israeli wafurahie mpango wa Mungu,
The second reason was so that Israel may rejoice in the plan of God.
wajue kwamba hawako kama mataifa zingine.
They wanted them to know that they're not like the other nations.
Mungu anatembea nao gisi Mungu anapenda.
God walks with them as he wants.
Shida yenye tuko nao leo ni kwa sababu wakati kanisa ngali kidogo hivi,
The problem that we have today, when the church is still small, people don't see Ebenezer.
watu hawataona Ebenezer. Kwa sababu watu wanaelewa kama kanisa ni ma instrument kubwa, wa musician warefu.
People understand that church is big instrument,
Lakini eri mambo yanapoanza madogo,
but it's more enjoyable when things start small.
hakuna furaha katika maisha ya wokovu kama vile mupapasi ya Mungu alitaka nao participate kumwanzo wa kanisa.
There is no joy than the life in the life of salvation. That in the purpose of God, He wanted you to participate in the beginning.
Acha nikwambie, nitasema na sauti kidogo tu asinisikie.
Let me tell you. Let me speak with a low voice.
Najua wenyewe walifanyaka hii kazi
You know the people that started this work, they're not here anymore.
hawako tena.
Walishaka kufa,
They died.
lakini sasa tuko humu, Mungu yuko anawabariki mbinguni.
But today we're here, and God is blessing them in heaven.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu walijua kucelebrate the God's purpose.
Kwa sababu walijua ku celebrate nguzo ya Mungu.
Acha nikwambie, huko hapa by accident.
Let me tell you, you're not here by accident.
Uko divine assignment.
Your divine assignment.
Kuna reason why Mungu alitaka kuwa hapa hivi.
The reason why God wanted you to be here today.
Kuna sababu ambayo Mungu alitaka uwe nyuma ya Pastor Ruth.
There's a reason why God wanted you to be behind Pastor Ruth.
Na ukimubana tu, mtashuka milima pamoja naye.
And if you hold her, you're going to go down the lows.
Mtapanda mabonde pamoja naye.
You're going to go up with her.
Na pamoja na yote
And through it all,
mta celebrate God's purpose pamoja.
because you're going to celebrate God's purpose together,
Mungu atafanya miujiza katika maisha yenu.
God will do wonders and miracles in your life.
Kwa kumalizia,
To finish,
umwamini Mungu kwa ajili ya kesho.
may you believe God for tomorrow.
Wakati yote ambapo Ebenezeri ilikuwa inashimama, acha nikamate mfano ya hii.
Every time that stone Ebenezer was standing,
Hii ndio Samuel alishimamishaka.
let me use that as the stone that Samuel used.
Na mimi natia hii orange hapa kusudi focus yetu kwa hapo.
And I put in the orange so that you can see.
Yaani kila wakati ambapo Israeli ikiangalia hapa,
So every time that Israel is looking at that stone Ebenezer,
nasema Mungu alitusaidiaka.
and they say God has helped us.
Na Mungu angaliki pamoja nasi.
And God is still with us.
Na tuko mpango ya Mungu.
And we are still in God's plan.
Na Mungu anatutayarishia mipango ya mzuri kesho.
And God still have better plans for us tomorrow.
Acha nikwambia kwamba Mungu bado angaliki na baraka za mpya.
Let me tell you that God still has so many blessings.
Shida kubwa ni kwa sababu uko mulafi wa kiroho. Unajua mulafi wa kiroho ni
The problem is that
uko mulafi.
you're greedy spiritually. That's the problem.
Wewe ndio mwenyewe unaanza control Mungu, sio Mungu tena na control maisha yako.
So now you want to control God and not God to control you.
Ibada inaanza 2 p.m.,
And when the service started at 2 p.m., you reached at church at 3:30.
wewe unafikaka na 3:30. Na mchungaji akitumana gari kukamatie, mchungaji akitumana gari kukamate kupatie ride,
And when the pastor sent a car to come and give you a ride,
batakusubiri dakika 30.
they're going to wait for you for 30 minutes.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Acha Mungu ambie Mungu bado angali na baraka za mpya.
Let me tell you that God still has so many blessings.
Kumbuka wapi kwenye Mungu alikutosha.
Remember where God took you from.
Kumbuka benye Mungu alikufanyizia.
Remember what God has done for you.
Tuko tuna celebrate leo kuzaliwa ya Pastor Ruth.
We are celebrating today Pastor Ruth's birthday.
Ndugu yangu pale alisema kwamba leo njoo kuzaliwa yake ya kwanza tangu akuwe mchungaji.
There's someone who said today's her first birthday since she became a pastor.
Na mimi nafurahia inspiration ambayo anatuletea
And I really love this inspiration because we do not have it in North Carolina.
kwa sababu hatuna hiyo North Carolina. Tunajua birthday ni manyumba, makeke na wengine watakunywa mapombe.
You know, birthdays in the homes, even some people go get drunk.
Unajua wakati nilipoanza kanisa 2018, ninakumbuka siku moja nikafanya mtu akalomba fasi kanisani kufanya birthday.
When I started the church in 2018, and then someone asked me for a place in church to do the birthday.
Nikawapatia fasi ya kufanya birthday.
And I gave them the place to do the birthday.
So kumbe wanakuyaka na mapombe, wanakunywa magari, banatupa mu trash ya bazungu.
And they came with beers and took them in their cars, and they're putting them in the trash can.
Sasa wazungu wakaniita msession,
Now, when the white people come in the session,
wakaniambia, Pastor Prince, ulikunywa pombe ya mwisho wakati gani?
they said, Pastor Prince, what was the last time you took beer?
Nikamwambia I don't even remember because it was like 2004 mbele sijaokoka.
Na nikasema siwezi kumbuka kwa sababu ilikuwa zamani kabla sijaokoka.
Bakaniletea ma pictures,
And they showed me pictures, and I felt so embarrassed.
nikasikia haya. Pastor, tafadhali uende na watu wawili wenye wanaogopa Mungu
Pastor, it's better you go with two people that fears the Lord instead of a whole bunch of people who are drunkard.
kuliko kuwa na kundi la walevi. Ai, nafikiri mtu amenyelewa.
And I think someone has understood me.
So, ni kitu ya kwanza tunapata hapa.
It is the first thing we get here.
On 25th will be my birthday. Tarehe 25 itakuwa birthday.
On the 25th of this month is going to be my birthday.
Mimi sitafanya hivi.
I'm not going to do this.
Ndaomba Mungu na mie tena sana.
But I'm also going to pray God so much.
Kwa sababu Pastor Ruth ametukumbusha kwamba
Because Pastor Ruth has reminded us that
Ebeneza,
Ebenezer,
mpaka hapa Mungu amenisaidia.
up to here the Lord has helped us.
Ametuonyesha kwamba tusiogope future
She has showed us that we shouldn't be afraid in the future
kwa sababu future iko ndani ya mikono ya Mungu.
because the future is in God's hand.
Ujikaze pia tumalize mzuri.
May you do well so that you finish so well.
Maana ingine ya Ebeneza ni kusema msikumbuke tu gisi Mungu alifanya,
In other words, Ebenezer means don't just remember what the Lord has done,
lakini muendelee na Mungu
but continue with God and finish with God.
na mumalize na Mungu. Kwa sababu mnaweza kumbuka,
Because you may remember,
lakini munamaliza na shetani.
but you finish with Satan.
Kuna watu ambao walikumbuka
There are people that remembered,
lakini walisahau mahali walipotokea.
but they forgot where they came from.
Walipokumbuka ikawapatia tena proudness ya kufanya mabaya.
When they remembered, it made them to be more proud to do evil.
Lakini unapokumbuka, kumbuka ya kwamba Mungu alikutosha nafasi
But when you remember, remember that God took you from a place and He placed you into another place.
na akakupeleka nafasi, na iko nasubiri umalize kwa mwisho pamoja naye.
And He's waiting for you to finish with Him.
Utamaliza namna gani pamoja na Mungu mpendwa?
And how are you going to finish with God?
Nakumbuka katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 7 ndio mimi namalizia.
I remember in the book of 1 Timothy,
Siaona mtu anafanya hivi nikisema bado ningali muda yangu, lakini mimi namaliza.
but I'm about to finish.
Timotheo wa pili 4:7,
2 Timothy 4:7.
Mtume Paulo anasema hivi.
The Apostle Paul says,
Njoo barua ya mwisho anaandikia mtoto wake wa imani Timotheo.
and that was the last letter he wrote to his child in the faith.
Amesema nimevipiga vita vizuri,
I fought the good fight.
mashindano nimeyamaliza, na imani nimeilinda.
I've finished the race. And I've kept the faith.
Aseme sasa nimewekewa taji ambayo Mungu ameniandalia
And now I'm waiting for the crown that God has prepared for me.
kwa ajili yangu tu, lakini kwa ajili pia ya watu wote wenye watamwamini Yesu.
And it's not just because of me, but it's for everyone who's going to believe in God.
Ebeneza anatuambia tumalize pia mzuri.
Ebenezer tells us we have to finish so well.
Kama Mungu alitusaidia jana,
If God helped us yesterday,
hakutusaidia juu atuache munjia.
He didn't just help us to leave us halfway.
Mungu alitusaidia ili kwamba atusaidie tena leo na ili kwamba kesho pia yetu iwe na amani na tumalize safari pamoja na Mungu.
God helped us just so that because tomorrow and after tomorrow we may have peace and that we may finish the rest with Him.
Nina maneno mawili nitakwambia.
And I just have two words for you.
Neno la kwanza,
The first word,
ungali nakumbuka Ebeneza.
are you still remembering Ebenezer?
Nini Mungu amekufanyizia?
What God has done for you?
Wapi Mungu amekutosha?
Where God brought you from?
Wapi Mungu amekufikisha?
And where has God placed you?
Je, ungaliki na Mungu?
Are you still with God?
Wala umeshusha Ebeneza?
Or now you put down Ebenezer
Unasema this is America.
and you just say, in America, may God bless you so much.
Bwana awabariki sana. Amen.
Amen.